Watanzania, niliwaahidi kwamba kuna jambo zito sana la Roma Mkatoliki. Na ni kwa nini Roma Mkatoliki yuko Marekani? Roma naweza nikamwita ni snitch anayeisaliti nchi. Roma Mkatoliki yuko Marekani kwa sababu ni mkimbizi tayari. Na ndio maana walivyotoa nyimbo yao eti kaka tuchati, kaka tuchati. Eti nilikata tiketi eti corona ndio ikaniangusha kurudi Tanzania. Roma hawezi kurudi Tanzania. Roma kashaenda kuoana na Mange Kimavi. Mnanisikia lakini? So Roma amesafirishwa na masinichi ambao wanaisinichi serikali, wakina Mbowe, wakina Zitto Kabwe na wengine. Kwa hiyo amemsafirisha awe mkimbizi Marekani. Kwa hiyo anapochiti kwamba eti oh, nilikata tiketi si corona si mbona kocha wa Yanga amerudi? Jamani, kocha wa Yanga anakaa wapi? Si Ubelgiji? Si amerudi? So Roma sio mwanaharakati, mtoe kwenye listi ya wanaharakati kwa sababu ni mtu anayetumika kuizalilisha taifa na kuzalisha wazee wetu. Kwanza nikianza nikisema kwamba Roma alianza na Chadema pamoja na kina Mzee Lowassa. Mzee Lowassa babangu alivyorudi sisemu, Roma akatoa nyimbo anasema huyu mamvi ametuzalilisha. Uwezo ukamtukana mzee mzima kama ule umri wa babako, haiwezekani. Uwezo ukamtukana mzee Lowassa unamuita mamvi. Imetoka pale, kuna kipindi wanafanya hii fiesta ya Clouds 2018, tukakutana kwa Mr. Tita pale Sinza, hatujalipwa miezi 6. Mimi nikapiga kelele nikiwa Mtwara kwenye Wasafi Festival ya Mtwara tulivyoanza mara kwanza, nikawatetea wakalipwa, walikuwa hawajalipwa mikoa 6 Roma na aka kenzie kafupi kama nini nani kalosta nani aka Stamina mfupi kama kiazi. Unaona, wakanilalamikia mimi nikapiga kelele wakalipwa hela. Ilikuwa ndio inafuata fiesta ya Arusha kama mnakumbukumbu vizuri. Baadaye wamekuja kutoa nyimbo, kama mnafuatilia vizuri, wanasema hivi eti mlisema marehemu anawapa umaskini, mbona kafariki bado nyinyi ni maskini? Unaona walivyo masinichi. Yaani Roma na Stamina, angalia, wamemtukana mzee Lowassa, alafu wanarudi tena wanamsifia Ruge Mutahaba. Ila leo nasema Ruge Mutahaba, pumzika kwa amani. Wanamsifia tena eti mlisema marehemu anasababisha umaskini, si nini? Wametokapo wametoa nyimbo eti wanasema kwamba eti mzee Magufuli Kambonji yuko Chato. Hivi ukimwangalia Roma kwa akili timamu, unawezaje kuwa unawatukana watu wazima ambao ni umri wa babako mzazi? Unatumika kijinga. Nikiwaambia wadogo zangu hapa, kwanza anaposema mzee Magufuli alimbonja akakimbilia Chato eti wakati wa corona. Chato ni Geita. Geita ilikuwa ni wilaya ya Mwanza, imekuwa ni mkoa. Kila mkoa hapa Tanzania kila mkoa kuna ikulu. Ukienda Moshi kuna ikulu. Sio, mnaelewa hicho kitu? Morogoro pale ukipanda juu kule milimani kule kuna ikulu. Mbeya kuna ikulu ndogo. Sasa hivi Magufuli kaihamisha ikulu kwamba ikulu kubwa iko Dodoma. Hii ya Dar es Salaam ndio imebaki, akija Dar ndo anafanyia kazi. Ulishawahi kumuona rais anafanyia kazi hotelini? Ulishawahi kuona hivyo vitu?
Kwa hiyo hawa ni wasanii, ni wapumbavu, wanatumika kijinga na haya majizi mafisadi. Unafikia hatua ya kusema eti Magufuli kambonji kakimbilia Chato. Kakimbilia Chato vipi? Chato kama nilivyowaambia, Chato ni mkoa wa Geita. Mpaka sasa hivi kuna majinga anazungukaga mitaani anasema kajenga hadi airport kwao. Ile airport kweko pale haijajengwa na Magufuli, imejengwa na serikali, kwa sababu kuna ndege zinatoka Rwanda, zinatoka Burundi, zinatoka wapi. Ndio namna ya kukuza uchumi wa nchi. Leo unatumika kwenye mziki kuzalilisha watu wazima wakati wanatengeneza, kwa sababu Chato nani Geita ilikuwa wilaya, sasa imekuwa ni mkoa, sasa inatanuka ili wananchi wawekeze kiuchumi. Wewe unatumika kijinga, unaanza kusema eti mzee Alimbonji akakimbilia Chato. Ushaelewa vizuri? Sasa nawaulize hivi waandishi wa habari na Watanzania wote, Roma ameenda Marekani kabla hata ya corona haijaivamia Tanzania. Mmesikia kuna show yote kaipiga huko New York? Hakuna. Na ndio haya masanii yanakuwaga masinichi, yanatangaza kwamba tumetoka kimataifa, tunajulikana kimataifa, wakati hayajulikani. Na ndio maana nafikia hatua ya kuidanganya nchi kwamba eti mimi ni korona imenizuia kurudi Tanzania. Kila siku naambia hakuna mziki wa Tanzania umeenda kimataifa. Huyo Roma toka amekanyaga Marekani kama mkimbizi, mbona hatujakuona unapiga show sehemu yote na wazungu waliokutorosha hapa kusaliti taifa lako? Kwa nini hao wazungu hawajampa show kabla hata ya corona? Anazurura tu kama mkimbizi kule, yuko na Mange Kimambi. Kwa hiyo ninachowaambia kwamba Watanzania kuanzia leo mjue Roma ni mkimbizi, na ni mkimbizi ambaye hawezi kurudi Tanzania, na anaizalilisha taifa, amelisaliti taifa, na wala sio mwana hip hop, mwanaharakati. Mwanaharakati lazima uitetee taifa lako. Huwezi wewe leo unatukana viongozi, unatumika, unatukana viongozi, unatukana. Hawa wazee ni baba zetu hao wote, wakina Lowassa, si wakina Sumai, wakina nani, oh, ni baba zetu ujue. Mimi mwenyewe toka nimeanza muziki sijawahi hata kutoa nyimbo nikasema Kikwete sijui hivi na hivi. Lazima uheshimu. Uheshimu hawa watu wanateuliwa na Mwenyezi Mungu. Mtu anapogewa majukumu na Mwenyezi Mungu lazima uheshimu. Na Mwenyezi Mungu alipanga, huyu ni Julius atafanya hiki, huyu ni Mwinyi atafanya hiki, huyu ni Mkapa Benjamin atafanya hiki, huyu ni Jakaya atafanya hiki. Sasa hivi ni nani? Ni Johni. Kwa hiyo kila mtu kapangiwa kazi yake, na ndio maana hata Yesu alikuwa na mitume 12. Kwa hiyo nyakati za Benjamin usizifananishe na nyakati za John. Sio, mnanielewa vizuri hapo? Mnanipata vizuri? Kwa hiyo wasanii, ninachowasii kwamba acheni ujinga wa kutumika kipuzi. Na ndio maana wasanii wa Tanzania ukiwakuta wasanii hata nyinyi sasa hivi nendeni, utakuta manamba ya wabunge, sijui manamba ya mawaziri, hayaongei nacho kitu chochote zidi ya ujinga tu, naomba nisaidie video, naomba sijui hivi na hivi. Na ndio maana walimpiga chenga hata mzee Jakaya, akawa anajua wasanii wana hela, mpaka majizi akawa anaingia Ikulu. Sasa hivi Keyala Mula pamoja na nani huyu wa nani weza ile leo unajua nani huyu Stock, nani Stock TMK wanaume Stiko, eti wamepelekana mahakamani, wasanii wanashtakiana mahakamani kwa sababu ya milioni 1. Yaani ni ujinga uliopitiliza. Alafu kundi la wanaume, wewe jifikirie, Ile albamu ya Wanaume TMK ilirekodiwa na P-Funk Majani miaka hiyo. Leo hii mnaenda COSOTA mnapokea milioni 1 na mko 9. Jamani, hebu hesabuni ni miaka mingapi dogo? Shana, mnapelekana makao kwa sababu ya milioni 1. Wanataka kuuana. Alafu wanaume TMK kuna watu wawili ni marehemu, rest in peace YP Waidash. Ile milioni 1 inatakiwa 100,000 iende kwa mke wa nani YP, moja iende kwa Waidashi, alafu zibaki. Alafu huyu Saidi Fella ndo anacheza mchezo na Chege pamoja na wakina Shilawadu, wakina Chris Brown, yaani kusukuma lile gurudumu. Mheshimiwa Temba pamoja na nani na Juma Nature wafungwe mahakamani. Angalia majizi anavyocheza lamani, sio? Mnanielewa vizuri hapo? Wasanii kundi watu 9 mnapigana kwa sababu ya milioni 1, alafu mmeacha haya majizi ambayo yanawatesa miaka na miaka, alafu yale yale ndio yanasukuma nguvu huku na huku huku na huku, alafu mnaumizana nyinyi kwa nyinyi. Na huo mchezo wote Chege anaujua, na mkamtafuteni Chege. Chege ndo anadili na Sudi Brown kuwasinichi Juma Nature pamoja na Mheshimiwa Temba, na ndio maana hata kesi yako iko mahakamani, ndio wanaowatuma wakina Keyara. Niwaambie kitu kimoja Watanzania, John alichokifanya juzi pamoja na Chama cha Mapinduzi kuwakutanisha Diamond, Harmonize pamoja na Alikiba, ndio nilikuwa nakitamani maisha yangu yote, na ndio maana kila siku mlikuwa mnanifanyia interview, mbona unamchukia sana Harmonize? Simchukii, nili yani mind alivyosaliti harakati. Lakini John na Chama cha Mapinduzi kawakutanisha pale, hicho ndo nilikuwa nakitaka. Yaani na sasa hivi natamani Diamond, Harmonize, Alikiba wapige ngoma moja, tuanze kama wasanii wa Tanzania kupambana na mataifa mengine. Na namshukuru sana John pamoja na Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi walichokifanya Dodoma. Hicho ndio tulikuwa tunakitaka. Walikuwa wametengeneza mpasuko, wasanii hawaelewani, wasanii ni vita, wasanii hawasalimiani. Hatuwezi kuishi kwenye taifa takatifu la Mwenyezi Mungu ambalo Mwenyezi Mungu alimkabidhi Julius pamoja na Karume. Alafu baada ya hapo ndo akakabidhiwa Mzee Mwinyi, akakabidhiwa Mkapa, akaja Jakaya, mpaka leo ni John. Kwa ni lazima tuzingatie umoja, upendo na amani kwenye taifa hili. Sio, mnanielewa vizuri? Mfano, wakati hata niwaambie mfano mmoja, wakati hata Roma pale anapoishi Papa, toka Yesu Kristo akamwambia Petro, wewe ndio mwamba, kasimame pale Roma pale Italia pale. Wamekuja mapapa wengi sana, lakini akaja Papa Benedikti. Papa Benedikti alizidiwa na mashetani, kanisa likawa mpaka watoto wanaharibika. Ndio baada hata wakina Kardinali Pengo, makardinali yote nchi nzima na ni dunia nzima, wakamuuliza Mwenyezi Mungu, vipi? Roho Mtakatifu akamwambia, sikiza, sasa hivi namleta Papa Francisco, ndio papa aliyopo sasa hivi. Kwa Hiyo kwenye uongozi unaweza ukagewa uongozi, lakini mashetani yako pale pale. Na ndio maana hata Roman Catholic imegewa Mtakatifu Francisco ambaye ndio papa sasa hivi. Alafu Benedikti akaambia sasa huyu ngoja apumzike. Lakini wale viongozi wote hawajawahi kumsinichi Benedict, walijua huyu kazidiwa na vita. Sio tunaeleweka hapa? Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba na umechelewa. Kwa ninachowaambia tu kwamba wasanii wenzangu, usitumike kuisaliti nchi yako, na usitumike na viongozi sio hao wanakudanganya danganya, sio twende Marekani, twende sio wapi, unajidanganya. Huyu Roma itafika hatua huko Marekani wataanza kumgusagusa, ataanza kulainika. Mbona cheka? Kwanza hawa wazee wetu, ndio maana corona leo nawaambia corona. Kwa nini corona si tumesambaratishia Tanzania? Ni kwa sababu tu John alivyomlilia Mwenyezi Mungu, akamwambia Baba, nifanyeje nao watu? Akaambia waambie wasijifungie ndani, nitaokoa. Ni kwa sababu katika marais yote Tanzania hakuna aliyeivunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwepo lile tendo la ndoa za jinsia moja. Hiyo tu. Sio? Yaani tumshukuru sana Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete mpaka John. Ile tu pale kwenye katiba kwamba sasa naruhusu mashoga walambane hadharani. Yaani ingekuwa ndio maana sasa hivi korona inawatafuna sana wale viongozi wote walioruhusu watu watafutane hadharani, watafutane nani sitaki kutumia neno kali. Sio neno zuri. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu ameitambua Tanzania ni taifa teule, ni taifa la Mwenyezi Mungu. Na viongozi wetu wanamuenzi Julius pamoja na Mzee Karume miaka yote, hawajasaliti ile sehemu tu ya katiba. Na ndio maana hata corona South Africa imewatafuna sana, imewatafuna sana. Na corona mataifa yote yale yaliyomsaliti Mwenyezi Mungu kwenye kile kipengele tu cha ndoa za jinsia, wale watacheza mpira bila mashabiki maisha yote. I have a dream. Ndio maana sisi tuko huru baada ya John kumlilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa watu kama wakina RomaMkatoriki, unatumwa kijinga, unamtukana Mzee Lowassa, unamtukana Mzee Magufuli. Mzee Magufuli sasa hivi ana uwezo wa kwenda hata kuishi Moshi. Kuna Ikulu Kilimanjaro, kuna Ikulu Morogoro, kuna Ikulu Mbeya, akafanya kazi zake. Wewe utakujaje kusema eti Kambonji? Alafu mtoto mdogo Mzee Magufuli ni umri wa kukuzaa. Wasanii tusitumike kijinga, na ndio maana narudia kuambia kitu kimoja. Wasanii wa Tanzania, we can live better life hapa hapa. Ndio maana wasanii wa Uganda wanaishi better life. Nendeni mkafanya research, nafikiri na nyinyi waandishi wa habari mnajua hakuna wasanii wenye hela East Africa kama wasanii wa Uganda, na hawajulikani Tanzania, hawajulikani Rwanda. Yaani tunayemjua labda hapa ni Chameleone tu. Na sijawahi kusikia msanii wa Uganda anasema nataka nikaimbe na Shampoo.
Nataka nikaimbe sijui na nani, sijui Busy, sijui nani, sijui nataka niimbe na Jay-Z.